Unaamua kuwa mcha Mungu wa kweli wa kuoshwa na Yesu Kristo. Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27.
Biblia inasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu, kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja azichukue dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu.
Mtu mmoja alisema hivi, asante. Biblia inatuelekeza mtu mmoja kwenye Biblia. Alikuwa tajiri sana. Alikuwa na mali nyingi sana. Yule amekaa vizuri, maanake nyumba yake nzuri, watoto wanakula vizuri, mashamba yako vizuri, nyumba iko nzuri, kazi ya ajira iko vizuri. Mtu mmoja alikuwa amekaa vizuri kwa uzuri huu anaozungumza, kila kitu kilikuwa kimeenda vizuri. Akasema, kwa kuwa maisha yangu yameenda vizuri na bado mashamba yangu yamejaa, na mashamba yake yakawa yamejaa, mashamba ya maharage yamejaa, ya mahindi yamejaa, ya kunde yamejaa, mashamba ya mbaazi yamejaa. Akasema, sasa hivi vyakula vingi namna hii nitafanya navyo nini? Na store ya kuweka vyakula vyote, hii store imejaa, na bado mashamba yamejaa, na bado ng'ombe wanaendelea kukamua maziwa, kukamulia maziwa yamejaa, kwenye magaloni yamejaa. Nitafanyaje na vyakula vingi namna hii? Wakati akizungumza hayo, ninahisi majirani zake hawana hata uji kiporo cha juzi wanywe leo. Basi yeye alikuwa hivyo, akaona amekaa vizuri. Yule mtu akasema, ninaenda kuvunja hii store niipanue, haya mazao yaliyojaa shambani niongezee kwenye haya ambayo tayari yamo kwenye store, nikae nile ninywe, nifurahie maisha hata milele. Maana kufurahia maisha ni kwamba ni leo, kesho, wiki ijayo, mwezi ujao, mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao. Ndio maana ya kufurahia maisha. Basi akapanga hilo. Usiku kuamkia kesho yake, akasikia sauti inayotoka juu, ajui ni nani anayezungumza naye, maana hamuoni, sio mke wake, sio mume wake, sio mtoto, sio shangazi. Akamwambia, mjinga we, umejisazia, umejibakizia, umejirundikia vyote hivyo, lakini mbona usiku wa leo? Lakini mbona usiku wa leo kabla asubuhi haijatoka wanahitaji roho yako? Nimekuja Kilosa, nimetokea Sirari Jumapili kama leo hii. Tulikuwa kwenye uwanja wa Sirari, tulisema wale wote walioponywa wainue mikono. Wakainua mikono juu. Nikanyosha mkono hivi nikasema elekeeni kule. Ni karibu uwanja mzima. Hicho ndicho kimenileta Kilosa. Maana ya hili neno, roho yako inatakiwa usiku wa leo, maana yake huyu mtu anaambiwa mbona roho yako inatakiwa usiku wa leo, anachotaka Mungu ambaye ndiye aliyekupa kuzaliwa duniani, Wewe na mimi. Yuko Mungu aliyetupa kuzaliwa duniani, wewe na mimi. Yupo. Yupo Mungu aliyekupa wewe na mimi kuzaliwa duniani, yupo. Anachotaka huyo Mungu aliyekupa wewe na mimi kuzaliwa duniani uelewe ni hiki: lolote utakalolipanga ni uongo. Lolote utakalolipanga wewe mwanadamu ni uongo. Lolote nitakalolipanga mimi John Pallangyo ni uongo. Lolote atakalopanga mume wako umpendaye sana ni uongo. Haliendi kuwa. Kama yeye Mungu wa mbinguni hajakwambia panga hilo, haliendi kuwa. Lolote atakalopanga mke wako ni uongo. Lolote atakalopanga mtoto wako ni uongo. Lolote atakalopanga mzazi wako, kama Mungu hajakubali hilo unalolipanga, ni uongo. Na ndiyo maana uliwahi kufahamu mtu aliyetoka hapa Kilosa kama mwaka huu, mwaka jana, mwaka juzi au mwaka juzi ule, akakwambia ninaondoka naenda Morogoro. Morogoro sio mbali na hapa. Naondoka naenda Dar es Salaam, labda kwa gari basi au kwa gari lake, na hakurudi akiwa hai. Wanaondoka wakuu, wanapanda ndege. Anaweza akaondoka mtu Tanzania akaenda, matumizi yake huyo mke wake kwa siku ni shilingi 500,000 chakula. Wacha na mimi wao tunazaga mchicha na dagaa na kuchoma miogo na kutembeza mahindi ya kuchoma. Pesa zipo, cheo kipo, mamlaka yapo, ni mtu mkubwa anaogopwa, ni kamanda wa kivita, ni mkuu kabisa, ni tajiri kwenye Kilosa au kwenye mkoa wa Morogoro. Amepanga limepanguka, amepanga limepanguka. Mmeoa amepanga likapanguka. Ni mme wako tena na bastola na bunduki, ni rais wa nchi yoyote ile, Amerika, Uingereza, Afrika, Ulaya. Watahitaji roho yako leo. Neno linasema watahitaji roho yako leo. Hivyo ulivyopanga, hayo manyumba uliojenga, hayo magari ulionunua, hayo mashamba ulionunua, na masikini ambao wakafukuzwa na mashamba yao, ukanunua mashamba yao, maana we una hela ya kuhakikisha chochote unachotaka kinakuwa cha kwako. Huyo mke wa tatu ambaye umemuoa, fanya sherehe ya harusi ya shilingi milioni 80, sherehe milioni 80. Unapanga kitakuwa hivi. Biblia inasema hivi, kama ilivyowekewa mwanadamu kufa mara moja tu, na baada ya kufa hukumu. Kama alivyowekewa mwanadamu atakufa mara moja tu, immediately baada ya kufa judgment, hukumu. Nimekuja kuzungumza hilo. Nazungukia dunia. Huu ni mwaka wa 44.
Bwana Yesu wa majeshi akinitia nguvu za kusema bila ukomo, kila unachopanga ni ubatili tu. Nimekuja Kilosa nikuambie hili. Biblia imesema hivi, Mungu wa mbinguni amesema hivi, kama jinsi ambavyo amekuwekea wewe na mimi kufa, na immediately baada ya kufa, inua mkono wako mmoja juu, raise up your hands. Na immediately baada ya wewe na mimi kufa ni judgment, ni hukumu. Shusha mkono wako. Utalitanguaje hilo? Baada ya muda mfupi sana nakuletea habari za Yesu Kristo. Alafu utaona atakuponya kila aliyekuja hapa na ugonjwa wake. Aondoke hapa na kiziwi kama ni kiziwi, aondoke hapa na ugonjwa wako wa kansa wowote, ziwa wapi. Leo hapa. Leo hauondoke na ugonjwa wowote. Wowote. Atakutendea Yesu. Labda utaona ni mara yake ya kwanza. Maajabu gani haya? Sasa kabla Yesu hajaanza kutenda kwako, Yesu Kristo, nikuambie neno hili kwamba Mungu amesema jinsi alivyoweka kwa mwanadamu yoyote, wewe na mimi, kwamba wewe au mimi nikishakufa leo au kesho, kinachofuata papo hapo ni hukumu. Hukumu ya nini? Mahakamani. Na ninyi mnafahamu mahakamani. Naenda mahakamani, ana kesi mahakamani, kesi inasikilizwa, kesi inasikilizwa, kesi imeahirishwa mwezi ujao, wiki ijayo. Alafu nasikia tarehe 18 siku ya Ijumaa ndiyo siku ya hukumu. Na neno linasema hivi, kama jinsi ambavyo mwanadamu, Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27, kama jinsi ambavyo vile ambavyo mwanadamu yeyote, ni mume wako, ni mke wako, ni rais wa nchi fulani, ni waziri, ni balozi wa nyumba kumi kumi, ni tajiri, ni maskini, ni jinsia ya kike ya kiume, ni mtoto wa shule ya sekondari au ni wa chuo kikuu, ni binti ambaye anakaribia kuolewa, ameshaolewa, ni mtoto wa miezi 8, jinsi ambavyo Mungu amekusudia huyo mwanadamu yeyote awaye, saa yake, roho yake itoke. Ikishatoka tu papo hapo Mungu anamtia hukumuni. Unaweza ukatikisa kichwa hivi ukasema mimi sitaki kusikia hayo. Hutaki kusikia, lakini ndio ukweli. Kinachomfuata Saida anakata roho ni hukumu. Hapo ndipo Yesu anakuja ndani. Hapo ndipo Yesu Kristo anakuja ndani. And you can't avoid. Ukubali, uitike. Ufurahi, uchukie. Ndipo sasa uliyoyapanga yanakwenda kupanguliwa, na sio kupanguliwa, na hukumu inayokufuata wewe mtu wa kike na kiume. Hapo ndipo unakwenda kusema Yesu yule nilikuwa nakusikia uko wapi? Sasa naomba tusimame juu nimalize mkutano. Lolote wewe na mimi unalolipanga na ambalo umeshalipanga, jiandae by surprise. Jiandae kushtukiziwa. Na Mungu aliyoko juu mbinguni, muumba wetu, hajasema tusipange. Sasa ni hapo atakapokuja kutenda kitu ambacho hakifananiagi na ulivyopanga. Sasa hapo ndipo Yesu Kristo, upende usipende, anakuja ndani. Na sasa hivi nakuletea habari njema. Habari njema raha yangu. Sasa nakuletea habari njema. Inua mikono juu. Haleluya. Habari njema Yesu Mwokozi wangu. Yeah, haleluya. Habari njema, njema raha yangu. Haleluya, Yesu. Habari njema, Haleluya, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Hey, haleluya, habari njema. Inua mikono yako juu kabisa. Haleluya, Yesu ndiye Mwokozi. Haleluya, habari njema. Njema, njema, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Oh, haleluya, habari njema ni raha yangu. Yesu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Toka tu milele Yesu, habari njema, njema raha yangu. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Ameuawa Yesu, habari njema, njema. Aliyesulubiwa Yesu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Fidia yako ni Yesu, katika hukumu yako Yesu lazima. Haleluya, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, habari njema, ara. Yesu ndiye Mwokozi wangu. Yesu ndiye, Yesu ndiye. Inua mikono yako juu. Weka mkono wako mmoja kifuani. Yesu ndiye, Yesu ndiye, ndiye Mwokozi. Yesu ndiye, Yesu ndiye. Weka mkono wako mmoja kifuani, mwingine juu. Yesu ndiye, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Shusha mikono yako yote miwili kifuani mwako. Thank you. Asante waimbaji, God bless you. Weka mikono yako yote miwili kifuani mwako. Nitakuacha mapema, lakini uende kuondoka hapo ukiwa na ugonjwa wako hata kidogo. Hapo ndipo unapomhitaji yeye mwenye kuamua hukumu yako iende kushoto, iende kulia. Ukikata roho leo, au mimi au wewe, kesho, usiku wa leo, mwaka ujao, mwezi ujao, siku yoyote, saa hiyo nakata roho, na saa kukata roho hautapata taarifa. Neno la Mungu limesema na ni hukumu saa hiyo hiyo. Nikasema hapo ndipo huna namna ya kumkwepa mtu aitwaye Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo, ashughulikae na hukumu ya Wahindi, na hukumu ya Waluguru, na hukumu ya Masai, na hukumu ya Waafrika, na hukumu ya Waamerika, na hukumu ya mtu aitwaye rais, aitwaye balozi wa nyumba kumi kumi. Yesu ndiye mwamuzi. Hukumu yako isomwe namna gani mahakamani? Hukumu yako isomwe nini? Isomwe una hatia ama huna hatia. Judgment is inevitable, right just there. Lazima Biblia, Mungu amesema. Hapo ndipo ninamhitaji Yesu, mbatilishaji wa hukumu yangu isomeke nini? Hukumu yangu na ya kwako isomeke nini? Tunakwenda mahakamani juu kusikiliza hukumu. Utakuwa huna hatia kama Yesu Alishakusamehe. Full stop. Msamaha wa kweli. Umejiandaje kwa hukumu? Sio hukumu ya mahakama ya mwanzo, hukumu ya mahakama ya wilaya. Nimeweka wakili. Ni hukumu kwenye kiti cha enzi cha mbinguni, ambako roho zote zimetoka huko. Kwenye kitabu cha Yakobo, mwendesha mashtaka, hakimu na mwendesha mashtaka ni mmoja tu, ni Mungu peke yake. Hasaidiwe, hana msaidizi, wala hana hata malaika wa kumsaidia kuamua hatima yako. Maana umekuwa mzinzi tangu umezaliwa, umekuwa kahaba tangu umezaliwa ukiwa na miaka 5, muongo, mwizi, mwabudu sanamu. Kwako Mungu wewe ni hadithi. Wewe kazi yako ni mairizi na miungu na kulewa na kuiba na uasherati. Ndivyo unavyojua tu, na kutapeli watu na kuadaa na umalaya na uzinzi na uasherati na kuiba na kutukana na kulewa, bangi zimekukaa na ulevi. Mahakama ya juu ya mbinguni inatoa sheria. Sheria za mbinguni haziingiliwi na dhehebu lako na dini na serikali yako na rais yote na mtu yote. Mungu mwenyewe ndiye hakimu na ndiye mwendesha mashtaka. He is the judge. God himself is the judge. Mwenyewe ndiye aliyekuzaa, ndiye aliyekuumba tumboni mwa mama yako, akataka uzaliwe, akakwambia usiibe mwanangu, usitukane, usiabudu sanamu, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Wewe una miungu mingapi? I just adore you. I just love you Kilosa. Na wapendeni wake na waume. Mbarikiwe Kilosa. I just adore, full of adoration for Kilosa. Mbarikiwe, tubuni dhambi. Straight away. Tubu dhambi. Ukitubu dhambi, hutarudia dhambi. Ukitubu dhambi ukasamehewa na Yesu kwa ajili ya hukumu yako na hukumu yangu. Ukatubu dhambi na kumkubali Yesu aliyekufia dhambi zako pale msalabani. Jinsi ambavyo mwanadamu akisha kufa kinachofuata ni hukumu, vivyo hivyo naye Kristo, mstari wa 28, vivyo hivyo naye Kristo akisha kutolewa sadaka ya dhambi zako na dhambi zangu, sadaka ya dhambi, a sacrifice, sadaka. Yesu Mungu akamtoa sadaka, sadaka akusamehe dhambi zako ukitubu, ukimkubali, ukikubali leo akuondolee mzigo, ugonjwa, ukimwi uitwayo dhambi, ukoma, kuiba, kutukana, ulevi, kuabudu miungu na sanamu. Vivyo hivyo naye Yesu akisha kutolewa dhabihu ya dhambi za watu wa Kilosa na dunia yote mara moja tu pale msalabani Golgotha, anakwenda kuja mara ya pili, sio kuja kubeba tena dhambi zetu, ila kuja kutupa uzima wetu wa milele na kuondoka na sisi. Jinsi mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja tu, mstari wa 27, na akisha kufa saa hiyo hiyo ni hukumu, jehanamu, moto wa milele. Si ndio ulikuwa unatumikia kule Kilosa na ukahaba na wizi, na Mungu wa mbinguni humtambui, unatambua tu miungu na mume wako na mke wako. Sasa wizi, uasherati, kuiba, kutukana, kulewa, kuua watu, ushirikina wa kila namna, uhuni wa kila namna, kuiba, matusi, kutukana, kusengenya, uongo, hila, vyote hivyo mmeoza. Nilikuwa nimeoza miaka 40 iliyopita. Sio leo mimi John wa zamani. Ungeniona John wa zamani, sina muda kuambia John wa zamani maana hakufai. Akaja kunifanya upya miaka 44 iliyopita, akanisafisha kama nilivyo. Leo ni mjumbe wa Injili. Leo natumika kiti cha enzi cha mbinguni. Situmikii dini wala dhehebu lolote, natumikia Mungu wa mbinguni. Nimesimama hapa kwa ajili yake. Anakuambia hivi, amemtoa mwanaye Yesu sadaka ya dhambi zako na dhambi zangu. Ukikubali leo kwenye uwanja huu wa Kilosa, Yesu awe ndiye alimaliza hukumu ya dhambi zako. Maana baada ya kufa wewe unanisikiliza, lazima hukumu, judgment, na hukumu yako ni jehanamu tu. Kule shetani anakwenda kutupwa, maana ulikuwa unatumikia shetani mpaka leo. Kama leo utapiga about turn, nyuma geuka, unageuka leo, unaamua kuwa mcha Mungu wa kweli kwa kuoshwa na Yesu Kristo, akusamehe dhambi zako zote zote. Uamke kesho Jumanne ukiwa mweupe, saa yako ya kufa ikiwadia, saa yote hukumu yako ameshaiondoa Yesu kwamba isomeke mtakatifu. Saa ya hukumu wanashika sasa hivi karatasi yako ya hukumu, Pameandikwa huyu ni mtakatifu, hana hatia, hana hukumu ya kwenda jehanamu. Yesu aliyefanyika dhabihu, sadaka ya dhambi, alishamfidia hukumu yote ya dhambi zake kwenda mautini jehanamu. Hana hatia, aishi mbinguni na wewe Mungu milele, maana Yesu ameshafuta hukumu ya dhambi zake. Habari njema. Songa kwenye uwanja. Habari. Funga macho kabisa. Bora ya habari njema, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, habari njema, bora ya haleluya, Yesu. Funga macho yako. Yesu anze na miili yetu, hatimaye aingie kwenye roho zetu. Right now, kama una mahali ambapo ama ugonjwa umezaliwa nao, weka mkono mahali penye ugonjwa wako, hata kama umezaliwa nao. Anayekwenda kukutendea ni Yesu Kristo. Anayekwenda kukuponya ugonjwa wowote ni Yesu Kristo. Narudia, anayekwenda kukuponya, mhubiri anayezungumza na wewe hana mchango eneo lolote kwenye uzima wako unakwenda kupokea muda huu. Ni Yesu Kristo aliyeuawa kubeba hukumu ya dhambi zangu na dhambi zako, akakaa kaburini siku ya tatu, ambayo tutazungumza sana kwa siku zilizobakia za mkutano huu, kesho na kesho kutwa. Nitakuzungumzia kwa ndani kuuawa, kusulubiwa, kuzikwa, kufufuka kwake Mwokozi wa ulimwengu. And he is the savior of the world. Yu hai. Akisha kuuawa akazikwa, aliuawa kwa sababu ya kuchukua hukumu ya dhambi zako na dhambi zangu. Na ndiyo nimekuambia kwamba kuhusu hukumu yako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, saa ile ya hukumu ya kwako na ya kwangu, huwezi kumkwepa Yesu awe jibu lako na jibu langu. Maana kama Yesu atakuwa hajakusamehe na kuondoa hukumu yako ya hasira ya Mungu, jehanamu utaenda tu, na mimi ningeenda tu. Yesu ndiye masamaha. Yesu ndiye msamaha, atonement for your trespasses, for your sins. Ndiye dhabihu ya dhambi zako. Akauawa, akazikwa, akafufuka. Kwa kupigwa kwake, by his wounds we have been healed. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo, kwa kuuawa kwake, kuzikwa, kufufuka kwake, we are healed. Tumeshapona roho zetu, miili yetu, tukimwamini na kumkubali na kumtambua na kukubali kusudi la mpango wa Mungu juu ya uzima wetu, hata uzima wa milele. Ndiye anayekwenda kukuponya sasa hivi. Yu hai. Amesimama hapa tulipo. Yesu ana umbo la mwili, lakini pia Yesu ana umbo la roho, kama jinsi ambavyo Mungu ni roho. Na Yesu anaweza akakutokea hapo ulipo, ukamuona na ule mwili aliosulubiwa nao. Anaweza pia akakutokea asiwe na ule mwili, kama roho alivyo roho. Ndiye anaenda kukuponya, ataingia kwenye tumbo lako la uzazi, kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye mgongo, kwenye kensa, kwenye damu, kwenye mishipa. Instantly, kwa muda mfupi ataondoa fumba fumbua kwa nguvu zake za uzima. Kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu ataondoa maradhi ndani mwako. Inua mkono wako mmoja juu, mwingine sasa weka pale panapouma. Naenda kushukuru kwa muda mfupi sana. Namuomba Mungu wa mbinguni ampeleke mwanao Yesu. Nadhani baada ya maombi haya na baada ya kukutendea Yesu utaamini zaidi. Baba yetu wa mbinguni, wewe nyamaza. Baba yetu Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ninakushukuru uliyejalia tena neema kuu. Siku kama hii leo tena utamdhihirisha na kumfunua yeye peke yake aliye Mwokozi wa ulimwengu. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu ulilotupa sisi wanadamu litupasalo kwalo kuokolewa, na kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa shauri lako kuu, kama unavyosema kwenye neno lako, kwa maana jinsi uliupenda ulimwengu, na ulimwengu unaozungumza kwenye neno lako Mungu ni sisi viumbe wanadamu Tulioumbwa kwa sura na kwa mfano wako, tuliokuasi kwa kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Mauti ikatawala kuanzia kipindi hicho mpaka sasa. Mauti, mwanadamu kutengwa, roho yake na wewe, na hatimaye mwili wake mavumbini kurudi. Toka kipindi cha Adamu ikatawala mpaka sasa, kwani ulishatamka kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba yeyote anayekwenda kuasi atakufa hakika. Akazaliwa mwanao Yesu, ukamfinyanga Kristo Yesu, ukampa mwili ndani mwa tumbo la uzazi mwa binti yule Mariamu, akaitwa jina lake Yesu Kristo, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Baba Mungu mwenye haki, na ulipofikia utimilifu wa wakati, mwanao Yesu Kristo akaondoka, akajitwalia msalaba wake anayekwenda kuangikwa juu yake kwa ukombozi wa watu wako walioko Kilosa, tulioko Tanzania na ulimwenguni kote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Mwenye pendo kuu la milele, ukampeleka mwanao Yesu Kristo, ukamtoa mikononi mwa mataifa wauaji wanadamu ambao walikuwa tumekukataa, akafanyika yeye dhabihu ya dhambi zetu. Tukishamkubali na kumtambua na kumtii yeye, hakuna tena hukumu kwao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya haki imeweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uliyemfufua pekee toka kaburini ambako alikuwa amelazwa kwenye kaburi la Yusufu Arimathaya, aliyebebewa msalaba wake Yesu akitangulia mbele na Simoni Mkrene ndugu yake na akina Alexander na Rufo. Ninakusihi Mungu ulioko juu mbinguni, muumba wa vitu vyote, mbingu na nchi, mbingu zinakuinamia wewe kama inavyokutukuza na kukuangukia wewe bahari, milima na mabonde, vilindi na vilele vimo katika mamlaka ya kwako. Enzi zote, tawala zote, usultani wote na nguvu zote zilizopo na zijazo, na kila jina litajwalo. Ndiye yeye akisha kumaliza shauri la kutufia pale msalabani na akamfufua toka mautini, ameketi juu sana. Neno lako linasema akaketi juu sana kuliko vitu vyote kwenye mbingu zote, ukampa jina lile lipitalo majina yote. Ukasema kwa hilo jina kila goti litapigwa, kwa hilo jina la Yesu Kristo, la kila kitu mbinguni na kwenye nchi na chini ya nchi, na kila ulimi utakiri na unakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wako Mungu Baba mwenye haki. Kama Yesu alivyoingia kwenye ule mji wa Naini, akamkuta yule mwanamke aliyekuwa amefiwa na mtoto wake, naye ni mjane, mwana pekee, akamhurumia, akamwambia usilie. Ndivyo leo hii Mungu unavyohurumia watu wako katika mateso yao ya kutumikishwa na yule muuaji, nyoka, ibilisi na shetani, adui wa kila jema na adui wa ufalme wako na adui wa viumbe vyako uliotumba kwa sura na kwa mfano wako. Kwa maana jinsi umetupenda upeo, ukampeleka mwanao Yesu Kristo ili kila mwaminiye asipotee bali auzima wa milele. Kwa kupigwa kwake pale msalabani umetamka sisi tumepona. Baba Mungu mwenye haki, uketie juu ya makerubi, majira yako ni mema, wakati wako umetimia kumdhihirisha, kumfunua, kumtambulisha yeye pekee unayesema huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu, naye pendezwa naye, msikilizeni yeye. Kristo Yesu Mwokozi wa ulimwengu, aliyetuletea neema tele tele, akadhihirisha neema hii kwa wakati wake, neema iliyokuwepo hujaweka misingi ya dunia, lakini neema hii ikadhihirishwa katika kutokea kwake Yesu aliyekuja ili kubatilisha mauti na kutokuharibika na kufunua uzima kwa njia yake aliye mkuu wa uzima, Kristo Yesu, uzima wa ulimwengu na mponya wetu na masamaha ya roho zetu. Ndiye ambaye neno lako limesema katika waraka wa Yohana, kwa kusudi hili alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za shetani. Ndiye amesema katika Yohana mlango wa 10 mstari wa 10, alikuja, ulikuja Yesu Kristo wa Nazareti, Mwokozi wa ulimwengu, uliyeshinda mauti na kaburi, ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mungu mwenye haki, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ijulikane leo, ijulikane Kilosa na dunia nzima, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, wala hakuna wokovu Wala hakuna msamaha kwa mwingine awaye, wala hakuna tumaini kwa mwingine awaye, wala hakuna uzima anzia utosi hadi unyayo, mfupa, mishipa, nyama na damu au kiungo chochote. Hakuna uzima, hakuna ondoleo la mauti kwa njia mwingine awaye, isipokuwa kwake yeye mwanaye pekee upendezwa naye Yesu Kristo, yeye asiyekuwa na dhambi akafanyika dhambi kwa ajili ya sisi wenye dhambi. Naomba Mungu, shuka na kuangalia leo katika anga lako, upasue anga hili na kuona watu wako wasimame mahali hapa, watu wako watokee katika jina la Yesu wa Nazareti, ukaanza kuponya na kusamehe na kuokoa katika jina la Yesu. Magonjwa yote, kazi zote, vifungo vyote vya yule adui muuaji Ibilisi na Shetani viondoke kwa utukufu wako kwa pekee ulete wao na mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu, Yesu Kristo aliyemponya wa dunia nzima, Mwokozi wa ulimwengu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkutano bila kuondoa mkono wako, sogea kwenye jukwaa. Asante Mungu Muumba, katika jina la Yesu Kristo. Sema na makutano haya, sema na makutano haya. Ukishawatendea utasema na familia zao, na hatimaye utasema na majirani zao watakaposikia habari za ukuu na utukufu wa mwanao Yesu Kristo pekee aliye mkuu wa uzima, katika jina la Yesu. Kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, mikoa yote, hata Afrika ya Kusini, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, hata Amerika, hata Ulaya, hata Asia, maneno haya yafike na kugonga mioyoni mwa watu wako kwa jina la Yesu, kwamba nini? Kwamba hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, maana hapana jina jingine chini ya mbingu ulilolitoa kwa wanadamu litupasalo kwalo kuwa salama, wala roho zetu, wala miili yetu, wala kuingia kwetu, wala kutoka kwetu, wala maisha yetu ya mwili wa nyama na damu, wala maisha yetu ya roho, isipokuwa yeye pekee mwanapendezwa naye, Yesu Kristo, the Savior, the Conqueror, our Redeemer, our Deliverer, our stronghold, jabali letu, Mwokozi wa ulimwengu, mponya, Bwana wa vita, Bwana majeshi, mkombozi wetu, masamaha, ondoleo letu la dhambi na utakatifu wetu na uzima wetu wa milele, pekee aliye njia na kweli na uzima. Kwa mauti yake msalabani ameharibu mauti ya kila atakayekujia wewe, kama tunavyokujia leo kwenye uwanja huu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Funika macho yako, inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu sasa, inua mikono yako miwili juu sasa. Funga macho yako, nifuate maneno haya toka moyoni mwako, nifuate toka moyoni mwako, na mikono yako miwili ikiwa juu kabisa. Mungu muumba wangu, unayenifahamu tangu asili, sijazaliwa kwenye tumbo la mama yangu, ninakushukuru, ninakushukuru unayenifahamu mwanzo wangu na mwisho wangu. Ni siku njema ya wewe katika Kristo Yesu mwanawe pekee aliyehukumiwa hukumu ya dhambi, hatia na makosa yangu msalabani Golgota, akapigwa, akauawa, akazikwa kaburini kwa ajili ya makosa na hukumu ya makosa yangu, ili nipate kupokea msamaha na uzima toka kwako, niishi na wewe siku za maisha yangu duniani zikiisha. Unikaribishe mbinguni kwako, kwa njia na kwa jina la mwanao Mwokozi wangu Yesu Kristo. Asante kwa rehema na neema na huruma zako za ajabu juu yangu siku ya leo. Asante kumfunua kwa ishara, miujiza, maajabu na matendo yasiyoelezeka ndani mwangu, roho yangu ukifufua leo hii roho yangu na kuizaa upya nipate kuwa hai mbali na kuwa mfu wa roho yangu. Kisha na leo hii unaponya viungo vyangu, mwili wangu wa nyama na damu, anzia utosi hadi nyayo za miguu yangu, kichwa chote na viungo vyote vya kichwa, kwa jina la mwanao Mwokozi wangu Yesu Kristo, umenitangazia uzima hata uzima wa milele. Kichwa changu, macho yangu, masikio yangu, mdomo wangu na meno na pua na shingo yote na kiwiliwili chote na mgongo wangu na mgongo na mifupa ya mgongo na kifua na mapafu na moyo ndani mwangu na tumbo la chakula, utumbo mpana na mwembamba na tumbo la uzazi na figo na ini na kifua na kibofu cha mkojo. Baba yangu, Mwokozi wangu, nakushukuru uzima mkuu nimetwaa kwa neema, kwa mkono, kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Pepo, pepo na majini yote waondoke ndani mwangu. Pepo na majini yote yaondoke ndani mwangu. Pepo na majini yote yaondoke ndani mwangu. Pepo, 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 pepo wachafu katika jina la Yesu. Washikeni hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti. Pepo wote majini toka tumbo langu wapande kwenye jukwaa. Mchungaji, tusaidie kwenye jukwaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo wachafu, majini yote kwenye tumbo langu, na kensa na magonjwa ya kila aina, hama, hama! Yesu yu hai, Yesu Kristo yu hai. Endelea, endelea sasa kusema Yesu yu hai. Endelea bila kukoma. Endelea, funga macho yako. Endelea, mleteni hapa. Endelea sasa wakati nikihudumu hawa. Endelea kusema Yesu asante. Yesu asante, waleteni hapa. Endelea, endelea kusema asante Yesu kuniponya. Walete katika jina la Yesu wa Nazareti. Mshikeni katika jina la Yesu. Come on. Pepo mchafu katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu ninakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu mtoke pepo majini, toka uende katika jina la Yesu wa Nazareti. Toka nakuamuru, toka uende katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu wa Nazareti, pepo majini, ninakuamuru mtoke kijana huyu, usimdhuru katika jina la Yesu. Mpelekeni huko ambako wanakwenda kumwombea. Oh my Savior, this is your hour, sovereign God Almighty. This is your holy hour. This is your holy hour. Huu ni muda wako Bwana Mungu wa mbinguni, umdhihirishe mwanao Yesu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakuamuru katika jina la Yesu, pepo mchafu umtoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wa usimdhuru, mpeleke mara moja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asanteni sana. Kwa jina la Yesu aliyefufuka toka kaburini, ninakuamuru pepo, pepo majini, I command you in Jesus name. Come on. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, may the Lord rebuke you. Kwa jina la Yesu aliye hai, mpelekeni kule katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ninakuamuru pepo mchafu umtoke, usimdhuru, mpelekeni kule. This is the holy hour. This is the holy hour. Hallelujah, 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 hallelujah. Yupo Yesu. In Jesus' name, mighty power, God Almighty. Wala usimtoe roho yake. I command you, may the Lord of hosts rebuke you in Jesus' name. The resurrected Jesus. Na kuamuru umtoke, umtoke, usimdhuru. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umtoke uende na usimdhuru. Peleka kule. Sema asante Mungu Muumba. Kwa sauti kubwa, asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, Mwokozi wangu, mponya wangu, kwa kuniponya, kwa kuniponya umenijaza uzima. Sasa nikikwambia kwa kunijaza uzima, sema hicho kiungo ambacho wewe ulikuwa huna uzima. Kwa kunijaza uzima, alafu unasema kwa kunijaza uzima kwenye figo yangu, kama ni moyo kwenye moyo wangu, kama ni kifua kwenye kifua changu. Kwa kunijaza uzima. Tena, tena kwa sauti. Tena. Inua mikono yako miwili juu. Piga makofi mengi sana.